Joseph Guede, Joseph Magoli hajafunga goli lolote mpaka leo, lakini leo tumemuona
Hatari huyo. Lakini anaeka. Lakini anaekaeka.
Joseph Guede.
Anaekaeka. Ukizungumza Joseph Guede, sema Joseph Magoli Mtambo, sema mtu jitu msitu jitu mtu.
Mnamsikia mtu ambaye hajafunga lolote mpaka leo?
Umeelewa vizuri eh? Nani?
Huyo Joseph Guede wenu.
Kwani wewe, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwenye maisha sio lazima wote muwe matajiri. Unaelewa hapo? Unaelewa kwanza?
Nakuelewa.
Inatakiwa uperform lakini kwenye maisha mengine. Umeelewa vizuri eh? Inawezekana wewe sio tajiri, lakini kwenye maisha mengine je, una play party? Sawa. Sasa kama una play party, ukizungumza neno kama una play party, inabidi ufanyeje? Ukiniambia Joseph Guede hajafunga, umeelewa vizuri? Sio tatizo. Mimi nalizika na kile kwanza anachokifanya. Umeelewa? Hafiz Konkoni alikuwa afanyi vile anavyofanya. Umeelewa vizuri eh? Joseph Guede ukizungumza mpaka sasa hivi, yani kakosa zari.
Lamentali, lamentali.
Zari. So sio kusema kwamba maisha kuyatafuta, kashatafuta maisha. Umeelewa vizuri?
Unajua hiyo nyimbo niliyoimba mimi hapa?
Kaimba nani unajua kwani?
Mimi najua nyimbo ya zamani.
Imba kwanza.
Zali lamentali.
Afrika nifanya mimi nini?
Hapo sijui kuendelea.
Mimi nikiimba watu kuna watu humu watakuja.
Sijui kuendelea.
Watasema tuende studio.
Tukakusaini.
Umeona bana, tukasaini. Wakati mimi naipenda nini? Yanga, nitasahau kilogea Yanga. Umeelewa vizuri? Tunakuja katika pointi ya Guede. Guede mpaka sasa hivi ukizungumza mchezo yake yote aliyocheza. Umeelewa? Hajakosekana kupeleka shot target golini. Umeelewa vizuri eh? Takwimu. Ukizungumza michezo yote aliyocheza hajakosekana katika kuhusika kutoa pasi zile zenye macho za mwisho. Goli la leo Guede limehusika kupitia kwake. Kama una kumbukumbu.
Goli la Pacome.
Goli la pale aliotoa assist Kibabage.
Oh. La Pacome la tatu la muda la pili muda 3.
Aliofunga muda. Aliofunga muda asili. Mpira kajanoweka usilivu hapa, kaeka hapa, katoa hapa, kaangalia kwanza, aja huko na ubeki, katulia, kamsubiri Kibabage kwa anapita, kamweke kwenye njia sehemu sahihi, yani huwezi kukosea. Sasa pale alikuwa na machaguo, afunge yeye mwenyewe au atoe assist, ndio alivyotoa assist na muda akatoa speed huko baada ya kumuona nani? Guede yani ile kachukua mpira ule mali, katoka speed kule chini. Alivyompa nani kule Kibabage, muda akasema niweke hapa.
Ah.
Umeelewa vizuri? Ina maana goli lile wamehusika watu watatu.
Wawili.
Umeelewa vizuri? Ukiwa na Guede. Umeelewa vizuri?
Huku kuna Nickson Kibabage na muda wa kumalizia.
Ehe, na muda. Umeelewa vizuri eh? Katika nafasi ya mwisho ile wamehusika watu watatu. Yaani mipira ile umegusa watu watatu. Umeelewa? Na vitendo vya haraka haraka. Sasa ukizungumza hivyo Guede yani kashindwa bahati, anacheza mpira, anachezesha timu, anakaba, anakaa nao mpira, mali anakaa nayo, ana maamuzi sahihi kwa wakati sahihi cha kufanya nini. Umeelewa vizuri? Golikipa kazitoa ngapi? Za Guede? Mbili.
Moja mbili.
Kazitoa mbili. Umeelewa vizuri? Kuna moja imepiga kaingia nayo ndani, kaenda nayo kule kama na kishi. Katani hivi. Afa kapiga kule kama anapeleka kwenye nyavu ndogo, golikipa kaenda vile. Umeelewa vizuri? Yaani kama wanapanga ama golikipa kusema huyu Guede asifunge. Umeelewa vizuri? Yaani kama amekaa kikao kusema yani wafunge watu wote, lakini huyu Guede asifunge goli. Umeelewa vizuri? Imekuja nyingine tena kapenyezewa pale. Imeenda amepiga hivi ile kama na ikevu hivi kwa kuzungusha. Golikipa kafanyaje? Kabana nguzo, lakini kapigwa pale pale na golikipa kaiona. Ikawa kona. Nyingine Musonda kamsetia kichwa akapiga heda, bahati mbaya imeenda kugonga nini? Tambaa panya kule. Ikarudi chini hapa afu ikaenda mbali. Akaja tena katani ule. Yule mwamba katika fuadi. Hatutamkumbuka yule mwenye rasta.
Mtu majini.
Yaani yule analalamika kule majini kule. Umeelewa vizuri? Hatutamkumbuka yule mwamba jinsi nilivyomuona mimi. Au mimi ninavyoelewa, mimi mtu wa mpira, mimi ninaelewa. Umeelewa? Bado tu mwili wake hujafunguka vizuri.
Hajakaa sawa.
Yaani hujafunguka vizuri. Umeelewa? Ukizungumza kwa Guede haijafunguka vizuri.
Bado miguu haijafunguka.
Umeelewa? Kwa sababu kakaa miezi mingapi? Mitatu, minne.
Hajacheza.
Hajacheza mpira. Umeelewa? Ulimuona Fei? Fei alikaa miezi mingapi? Minne sijui mingapi hajacheza mpira. Mechi za mwanzoni alikuwepo vipi? Si vituko tu. Alikuwa tu hatukani kwa timu ya taifa. Umeelewa vizuri? Si ilikuwa natukana wewe. Lakini Fei baada ya kucheza mazoezi na kucheza mechi kwa Feje kafunguka. Umeelewa vizuri? Maana yake sasa ukiniambia kwa Guede, Guede mimi nimemuona na yuko vizuri na yuko vizuri barabara. Yule nakwambia mechi na Belouizdad anafunga.
Unasema nini?
Mechi na Belouizdad anafunga afu mji utanyamazika kimya. Tumeshagundua sasa. Kumbe wanahitaji Guede afunge. Sio atoe mipasi.
Unaona pale leo Mudathiri alikuwa anahangaika kweli kweli kumtupia mipira Guede ili mradi ashinde tu, lakini kashindikana leo kushinda.
Guede. Sasa tutakuja yule kumfungua kufanya kazi afunge mechi Na Belouizdad. Umeelewa vizuri eh? Na atashinda hiyo mechi na atapata magoli. Kwa sababu yule mwamba ana kila kitu, bado tu nyavu kufanya kutikisika tu.
Kutikisika.
Yaani mimi nakwambia Malaika ana kila kitu. Anataka kusema yule ajui mpira mwana Yanga, anataka kukumbuka Fiston Mayele, huyo akili zake huyo mweu. Tena mpuzi mmoja mpumbavu. Umeelewa vizuri? Yaani tusiingie kwenye mtego kusema Yanga hao hajapata forward, Yanga hao hajapata forward. Umeelewa vizuri? Haya, tuulize wao forward gani waliopata? Wana forward wawili.
Fred Michael Jobe pa Omar Jobe.
So wamefunga magoli ya kuachiwa yale. Yako peke yao. Niambie Guede kapata lini goli la peke yake kuachiwa? Yaani peke yake. Mimi mtu aniambie. Umeelewa vizuri? Wala wamefunga peke yao. Peke yao hii. Ka. Unaona bana? Yale mipango kwamba wafunge mafuadi wetu ili wanachofanya wale madunduka wananunua mabeki, wanaambia fulani kidogo afunge ili tuuze jina uonekane usajili umefanyaje? Umelipa. Ndio wanachofanya Simba, sisi ndio tunajua hilo. Sisi hapa mimi Mzee wa Kilinge najua. Umeelewa? Wananunua wale mabeki kama wawili watatu, wanakuambia bwana usinkabeza, umwache nafasi moja afunge goli moja tu. Mimi nakwambia Malaika hiyo. Umeelewa vizuri?
Unalipa za ndani.
Nakupa ndio wanachofanya Simba. Sasa sisi hatutaki vile. Sisi tunataka mikiki. Kwa sababu tunaenda mashindano ya kimataifa, si Yanga tunataka ifike mbali. Sasa wewe ukinunua mtu kapiga pale tano na ufurahisha mashabiki. Umeelewa vizuri eh? Kumbe sio uhalisia. Alafu mchezaji ajui. Yaani mchezaji anayefunga yule ajui, anakuja kudai mshahara mkubwa, alafu kumbe magoli kafanyaje? Umfanya mipango. Umeelewa vizuri?
Umesikia kwamba Simba mechi yao kesho imehailishwa.
Niliona taarifa hiyo, ilitoka taarifa kwa umma. Hii ndo mikakati ya TFF, na mimi pale ninaposema TFF ina mapungufu, ina matatizo, kalia, TFF akalia, ndo mapungufu yake kama haya.
Kacheza mechi nyingi sana mwenzako.
Kacheza ngapi?
Kacheza mechi karibu 8 kwenye siku 15.
Siku 18, 8 zinafika. Wewe msolee mtume bwana. Msolee mtume bwana. Umeelewa vizuri? Msolee mtume. Mimi na yeye kama ndo tunalingana vile. Umeelewa vizuri? Yaani mpaka sasa hivi tunalingana.
Kaanza Mashujaa.
Anza.
Kaanza Mashujaa.
Anza.
Akaenda Mwanza akacheza mechi 2.
Tabora. Tabora.
Tabora, si ndio?
Tabora.
Akaenda Mwanza na Geita Gold.
Sawa.
Kitu kama hiko.
Ndio.
Akarudi na JKT.
Twende kwanza na Azam unaisahau.
Azam. Mwanza akacheza mechi 2, si ndio? Kwanza kaanza na Mashujaa, kaja kwa Tabora, Mwanza akacheza mechi 2, Geita Gold pamoja na Azam, si ndio hivyo?
Ndio.
Akarudi pa JKT.
Twende.
Si ndio basi?
Tayari ngapi hizo?
5 kwa siku 18.
Hesabu Yanga.
Yanga sikumbuki.
Hesabu ukumbuki.
4
Ukumbuki. 3 na hii ya leo
4
Ina maana wao ni ngapi?
5
Nakuuliza swali sasa. Wao wanacheza tarehe ngapi? Mechi ya kimataifa.
20 na kitu.
Kama 24. Umeelewa vizuri? Kesho tarehe ngapi?
Tarehe 18.
18. Kutoka tarehe 18 mpaka tarehe 24 kuna siku ngapi?
18, 19, 20, 21, 22, 23.
Kuna wiki. Kuna wiki. Kuna wiki.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Sasa wiki mpira unataka uchezeke masaa mangapi?
Lakini sio umeomba wenzako.
Ndio maana nakwambia vipi mechi walichoogopa. Mimi na watu nataka niwaambie ujue. Sababu sisi tunakaa na watu wale ambao wananunua mechi. Umeelewa vizuri? Simba walichoogopa kuja kufungwa. Umeelewa vizuri? Simba walichoogopa kuja kufungwa na Mtibwa. Mtibwa hawezi kukubali kununulika sasa hivi kwa sababu yuko hali mbaya.
Kwa hali mbaya.
Umeelewa vizuri? Yaani akikubali kununulika pale mwanda azimu.
Sasa nafikiri Simba ile ndo wanaanza Mtibwa yule.
Umeelewa vizuri? Simba ile ndo ile wanaombea mpira uishi kwa JKT. Umeelewa? Fatiki hawana wachezaji, fitness hawana, kama hawafanyi mazoezi, yani kama hawana kocha viungo. Umeelewa vizuri eh? Wanaomba mpira uishe, wameshinda goli moja, akiwa anaomba mpira uishe. Kama siku ile wangekuwepo makini JKT, yani wana roho mbaya. Umeelewa vizuri? Goli nne ilikuwa na Simba anafanyaje? Anakufa. Sasa ndo wameomba hiyo ili kwa mfano ndo wamefungwa huko. Wamecheza sasa kesho na Mtibwa. Wamefungwa, aidha wamesuluhu. Wanaenda wapi kucheza na ASEC? Psikolojia wala singekuwepo sawa. Huku mashabiki wanabwata, Yanga ameshinda, anaongoza ligi kwa pointi nyingi, wao wamepoteza mechi. Wao wamekaa vikao wamejadili ile mechi. Yaani umeona bora tukafungwa na nani?
Na AS Mimosa.
Umeelewa vizuri eh? Tukirudi huku tutajua mipango mingine sawa sawa. Kuliko kuharibu hapa, tunaondoka hapa tuharibu, alafu tuende kule tukaharibu mechi mbili. Hawa mashabiki hawatutufeje?
Hawatuelewi.
Hawatatuelewa. Kwa maana Simba wako kwenye mikakati hiyo, bado wapo kwenye nini? Propaganda. Bado wapo kwenye propaganda. Ndio hiko sasa kilichotokea. Na TFF kwa ajili ya kwao na bodi ya ligi kwa ajili ya kwao, ndio mipango mifanyeje? Imekubali. Lakini hata ukisema kusafiri huko Simba anaondoka mguu hapa kwenda Ivory Coast. Anaondoka mguu, jamani.
Hebu acheni hilo. Unaona bwana? Mpira gani kuweka vipolo bila sababu? Anaenda mguu hapa na basi. Angeenda Morogoro kesho kucheza, anarudi kesho hiyo hiyo anapanda ndege. Haya, kwa habari ambayo nimeuliza uliza Simba anaondoka Jumanne. Haya sasa nakuuliza wewe dada, kesho Jumapili, kuna Jumatatu, Jumanne anasafiri. Umeelewa vizuri? Mimi nikifikiri Simba alipokataa kucheza kesho kwamba anaondoka leo au anaondoka kesho, kumbe aondoki kesho. Umeelewa vizuri? Sasa hiyo ni nini? Hiyo unakuza mpira. Hii ligi namba 5 iko wapi? Ligi namba 5 ukitaka halali kabisa, angalia anapocheza Yanga, mechi za Yanga zote ndo utapata uhalisia wa ligi namba 5. Sio Simba akicheza upate uhalisia wa ligi namba 5 kwa sababu chupli ni nyingi. Umeelewa vizuri? Mimi nataka nikuambie kitu kimoja cha kumalizia sasa. Cha kumalizia na hapa kidogo ni saa na saa. Umeelewa? Mashabiki wa Yanga wenzangu. Mashabiki wa Yanga jamani, mechi leo tumepata pointi 3. Sawa eh? Tumepata pointi 3, tumepambana tumepata pointi 3. Ninachomuombeni kitu kimoja tu. Mechi na Belouizdad ni mechi ngumu. Ni mechi sio kuifanyia masiala. Ni mechi sio ya shangwe. Tuondoke kimya kimya kama tulivyokaenda kwa media nani yule aliotoka yule Ngana yule. Tulienda kimya kimya na manufaa yake tukafanyaje? Tukayaona. Na hii mechi tuache ndilimi la tuache kelele kelele. Tujipange, hii ndio do or die. Umeelewa vizuri eh? Afe kipa, afe beki mechi hii. Sasa tujiandae, tujue kabisa Simba lazima atatia mkono humu. Umeelewa vizuri? Atamuonyesha menjia huyo, atamwambia lala hapa, atamwambia fanya hiki, hiki usiguse. Umeelewa vizuri? Na atansaidia mpaka kwenye mbanangae. Mechi hii itachezeka nje ya uwanja tu. Wapo watu watafanya hivyo vitu upande wa Makolo. Umeelewa vizuri? Kuwasaidia Belouizdad. Kwa maana mashabiki wa Yanga wote, mimi namuombeni matawi ya Yanga, mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga, viongozi wa Yanga, tuwe macho mechi hii. Hii mechi sio ya bla bla. Hii mechi sio ya kuja na
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini, mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.